Kwamba kuliko kukosa bora upate kitu chochote kitu, na nafikiri kwa matokeo ambayo yamepatikana nani Belouizdad alivyocheza dhidi ya Al Ahly imesaidia kwamba hii pointi moja ambayo Yanga wameweza kuipata nchini Accra kwamba imeweza nchini Ghana Kumasi imekuwa ni muhimu kutokana na kundi lilivyokaa kwamba anayeongoza na pointi 5 na anayefuata ana 4, anayefuata ana 4 alafu 2. Bado inaonekana kwamba kundi liko wazi, na tukiangalia kwamba tulivyozoea mtu anapokuwa nyumbani ndo sehemu yake ambayo anahitaji kupata pointi. Na Yanga wana advantage katika mechi tatu zilizobaki ni kwamba na mechi mbili nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia hii pointi moja umuhimu wake ni kwamba kama wataweza kuchanganya karata zao vizuri katika mechi mbili hizi za hapa nyumbani, basi unaangalia kwamba wapo kwenye pointi 8 na wakienda labda ugenini wakipata moja wana 9. Kwa hiyo bila shaka unaona kwamba nafasi itakuwepo, itategemea na wengine watakuwa wamecheza vipi. Lakini kwa hao wengine ambao tunawazungumza, ina maana kwamba atakuwa ameshacheza nao hapa nyumbani kwa kuweza kupata hizo pointi labda 6.
Namna ambavyo kundi limekaa ni kama limekaa kimtego sana, tofauti sio kubwa. Nafasi ya Yanga kwenda kufuzu robo fainali, michezo miwili nyumbani, mchezo mmoja ugenini, ana uwezo wa kuchanga karata vizuri akafuzu robo fainali.
Bila shaka kama nilivyosema, nimesema kwamba ni kundi ambalo liko open, liko open na kutokana kwamba utofauti sio mkubwa sana, na wale ambao wana pointi 4 ina maana kwamba ndo watakuja kucheza naye hapa kwa zile mechi mbili za nyumbani. Kwa hiyo ana advantage ya mechi mbili. Labda ningechukua rai tu kwamba sasa ni wakati wa mashabiki labda tuseme wa Yanga kuweza kusaidia sasa na wao kuwa mtu apate faida ya kucheza nyumbani kwa kuwapa morali labda wachezaji, kwa motivate wanapokuwa wapo uwanjani, kwa kushangilia kwa nguvu. Nafikiri wakipata matokeo katika mechi mbili za nyumbani wanafikiria kwenda kupata pointi moja ugenini, bila shaka nafasi ipo ya kuweza kuingia hatua inayofuata.
Kiufundi, namna ambavyo Yanga waliingia leo, ulivyowatazama, mpango kazi wa mwalimu kabla ya mechi alifanikiwa au kuna sehemu ambapo walifeli?
Mimi nafikiri kwamba alifanikiwa, lakini niseme tu kwamba ni ile kufanya kitu kwa usahihi ndio kilichokosekana, kwa sababu tumeangalia kwamba ball possession wa mpaka mwisho kabisa ni kwamba Yanga walikuwa na 50, wale walikuwa na 49. Tukaangalia shot on target kwa jumla toto ni kwamba Yanga walikuwa na 13, wale walikuwa na 8. On target Yanga walikuwa na 6, wale walikuwa na 3. Kwa hiyo unaangalia kwamba kona zilikuwa 4 4. Sasa inaonyesha accurate pass Yanga walikuwa karibu na 200 na kitu, 200 sijui 75 dhidi ya 265. Kwa hiyo unaangalia kwamba Yanga walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba ni labda tu yani ile kudumbukiza, kwa sababu yote haya na kwa hatua hii inahitaji goli liweze kuingia ili uweze kupata point. Ndio kitu cha msingi. Unaweza ukafanya mambo yote hayo, lakini kama goli halijaingia bado utaonekana kwamba hamna ulichokifanya. Especially kwa mashabiki, nafikiri kwamba labda wengi hawawezi kufurahi, lakini mimi katika kiufundi nimeona kwamba kutokana na intensity ya mechi, kwa sababu ilikuwa mechi dume kama bandika bandua. Yani Yanga wanaenda kushambulia, wale nani Medeama wanakuja wanashambulia, Yanga wanaenda kushambulia Medeama. Yani ilikuwa mechi ambayo ina intensity ya hali ya juu, na hadi umeona mpira ulivyoisha, umeona kwamba kuna wachezaji kabisa wanalala, kwamba wanavua socks, yani ina maana kwamba yani socks zinawaka moto, ni kutokana na mechi ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa kupata pointi moja kwa mechi kama ile, nafikiri kwamba amefanikiwa mwalimu.
Saidi, wewe umecheza mpira katika level ya juu sana, nataka ugusie kidogo ubora anaoonyesha Pacome Zouzoua wa mchezaji huyu wa Yanga. Ukiwa unamtazama huwa unafikiri nini kuhusiana na ubora wake?
Pacome ni mchezaji ambaye yani ni vigumu sana kumzungumzia, yani ni mchezaji ambaye yani ana kila kitu. Na mimi nilibahatika kwamba siku ya kwanza ambayo amekuja mazoezini pale, nikaona wakina Aziz Ki ambao tumeshawazoea wanamwachia yeye mpira aweze kupiga faulo. Mimi akili yangu ikanituma haraka haraka, nikasema hawa inawezekana wanamfahamu, inawezekana wanamheshimu. Na hata ukiangalia kwamba Pacome akifanya jambo, Aziz Ki anakuwa kwanza kwenda kumkimbilia yule, na nasema kwamba ni kama wanavyomuita wengine ni daktari nani, yani nafikiri kwamba kila kitu, profesa, kila kitu nasema kwamba anacho. Na katika mechi hizi mbili ameweza kutuonyesha juhudi zake binafsi, especially katika mchezo wa leo ameanzia katika katikati ya uwanja, ameruka viunzi, unaona bwana, kaenda composure, kaangalia golikipa amekaa wapi, na alivyokuwa anakimbia kama anamwadaa beki kwamba atatoa pasi, wale wote wakawa wamevutika, kumbe hadi mpira ametumia akili sana. Na tunasema kwamba wataalamu wanasema katika wachezaji wazuri duniani ni wale ambao wenye uharaka wa kufikiria, na nafikiri ni mchezaji ambaye ana uharaka wa kufikiria. Kwa Kwa hiyo ni mtu ni profesa.
Saidi, unatamani urudi kwenye enzi zako za ujana ukutane na Pacome kwenye uwanja mmoja?
Hapana, yani hapana. Yani muda unajua tunaenda na muda.
Yeah.
Na ukiangalia kwamba sasa hivi tunavyocheza Yanga sio kama kipindi chetu. Yanga ilikuwa na kacha kutumia mawinga ndio waweze kukimbia, watu wapige cross wafunge. Lakini sasa hivi mpira umebadilika. Mpira imeshakuwa yani ni science ambayo unaona kwamba ipo kitofauti kidogo.
Familia.
Watu wanacheza kitimu. Watu wanafanya yani mambo madogo kwamba ikiwa ile ubinafsi yani individual effort inatumika kidogo, lakini yani kwamba inakuwa ni team. Ukiangalia yani kwamba ma midfielders wa Yanga wanao yani kwamba ile combination yao ambayo inaitwa map, yani tuseme Pacome na unaona wanaenda kushambulia, lakini bado wanakuja kufanya nini? Kusaidia. Ni kusaidia katikati. Mpaka wanakuja mpaka muda mwingine mpaka kusaidia mabeki. Unaangalia ma wing back, tunawaita ma wing back sasa, sio ma full back, ma wing back. Yani muda wote unaona wapo kwenye robo tatu ya mpinzani kwenda kufanya kuassist kufanya nini. Yani mpira umebadilika sasa hivi. Kwa hiyo yani ina maana kwamba kwa mazingira yale ya kwetu sisi na haya kidogo naona kuna mabadiliko makubwa. Hata ukiangalia hata mazoezi yameshabadilika. Sisi yani ina maana kwamba ukitaka kuongeza nguvu mwilini unalibeba lijitu lizito, unaanza unachuchumaa, unapanda. Lakini sasa hivi ni gym, unaangalia uzito wako tu kwamba una kilo ngapi? 60. Unaangalia kilo ambayo ni 60 unaenda. Kuna vitu ambavyo yani skipping unazifanya kwenye gym. Yani vitu vingi vimebadilika. Ukiangalia labda ukienda kwenye kambi ya Yanga Aviki, yani kuna container ambayo imeletwa ya vifaa. Kuna mashine ambayo inapiga mpira, mashine ile inabonyezwa unajazwa tu pap, na unapiga cross, unapiga pasi, unapiga nini.
Inajazwa tu.
Sasa vitu vime develop sana. Kwa hiyo si kipindi chetu, ni kipindi chao kila Pacome sisi.
Tumalize hapa, labda kuelekea kwenye mechi mbili za nyumbani, Yanga wanapaswa kuongeza nini ili walau waweze kuibuka na pointi 3, wawe na uhakika wa kupata alama 6, au walau hata kutengeneza nafasi nzuri ya kufuzu robo finali?
Kwanza Yanga sasa hivi inabidi wafanye kazi katika sehemu mbili sana muhimu. Kwa sababu nimeangalia katika mechi hizi tatu zote wameruhusu goli. Ni kwamba mechi ya kwanza wamefunga goli 3, mechi ya pili wametoka 1-1 na mechi ya tatu hii 1-1. Ina maana kwamba backline ni kitu ambacho kinakusaidia wewe kuweza kupata ile morali ya kuweza kufanya vizuri. Ina maana kwamba usipofungwa unakuwa na backline nzuri, ina maana kwamba una uwezekano wa kufanya vizuri unakuwepo. Lakini kwamba backline yetu kwa mechi hizi tatu ina maana kwamba imeweza kuruhusu goli zaidi ya mpaka sasa ni goli zaidi ya 3, 4, 5. Ni goli nyingi. Lakini pia kwa mechi ya leo ni kwamba chances zile zinazopatikana inabidi kwamba kwenye umaliziaji nao umakini uweze kuwepo. Nafikiri hivyo mwalimu naye ameweza kufanya majumuisho yake, ataenda kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kuifanyia kazi. Lakini bila shaka naamini kwamba ukiangalia mechi ya kwanza na ya pili na ya tatu kama kuna kitu ambacho kinabadilika. Kwa hiyo naamini kwamba mechi hiyo ya marudiano hapa tarehe 20 kwamba kutakuwa mabadiliko makubwa na hayo mambo atayafanyia kazi.
Asante sana coach.
Haya, shukrani.
Kila lenye heri.
Asante.
Usiku mwema.
Na wewe pia.